Inatakiwa ni hiyo kama wale vijana walioanzisha kundi sijui bato tu bato, hiyo ndio inayotakiwa. Hakuna jinsi, kwa sababu Makonda akikupata amekuondoa wewe. Kwa nini ukiona yale matako usiyapige sime? Fyeka fyeka, kwa sababu wao na wanatumaliza. Hii siwezi kuacha kuambia, kama wanapewa pesa ili waje wakuue wewe, alafu wewe umepata kauchochoro kazuri kakufanya taharuki, unakafanya kosa la nini? Umekutana na kagodoro godoro kama mwenyekiti wa CCM amekaa kaa vibaya, tupia kapige basi, watajijua wenyewe mle ndani, ili wakili waseme jamani, wapeni katiba hao watu saizi wana hasira, wapeni katiba yao hao watu wana hasira. Msiogope huko kufungwa, waombeni msamaha, sisi hatutawaua. Wapeni tu katiba nyie, msiogope, sisi hatutawaua. Tupeni katiba mkakae huko vijijini, tupeni katiba muondoke tu, sisi hatuna haja, ila tutawafilisi. Hiyo lazima, kuwafilisi ni lazima, kuwaua tuwaui. Sisi hatutaki kupoteza roho ya mtu, kwa sababu Mungu alitumia muda mwingi kuumba. Kwa nini sisi turahisishe tu kufa? Mmeona kutumia silaha ya kuua ndio kunyamazisha Watanzania. Hii mmeleta chuki. Na nyie watoto wa wakubwa, nyie wakina Ridhiwani, na nyie watoto wa wengine mliokwisha kuwa makubwa, nyie matoto makina wanu, nyie matoto ya rais, na nyie ni mabumunda. Waambieni wazazi wenu sasa hivi hivi, mama ukifa nitakwenda wapi? Muulize mamako, muulize mamako, hivi mama ukifa nitakwenda wapi? Hawa wananchi wana hamu ya kunitafuna. Mmekaa tu na nyie mnafurahia tu, oh, mama amenipa bilioni 2, mtakwenda na maji. Muulizeni mtoto wa Mugabe yuko wapi? Watoto wa Mobutu wako wapi? Watoto wa Gaddafi wako wapi? Mmekaa tu kama mazumbukuku, mmekwisha, mmekwisha. Hii akitoka huyu mama yenu, na nimesikia juzi kwa Lecho Dango ameanza kuwa mweu, ndio anakwenda na maji hivyo. Damu zote zile damu ni nyingi sana, lazima muwe weu. Ndio maana mpaka yaliyoua yanadai chao. Mmeshakuwa weu kwa sababu mmeua watu wengi sana, alafu mmewaua kinyama, mmewaua kinyama. Inasikitisha sana jamani. Yani hii kitu tusiiache. Ukijiona umepata kitaharuki, fanya jambo. Ukijiona umepata kitaharuki, fanya jambo. Usiwaache hawa watu. Hawa watu watatumaliza. Tukifanya makosa, hawa watu hawakuachi. Mimi napenda sana watu wanaopiga nondo za ukweli. Hawa watu wanaopiga nondo za ukweli wameshajitolea kufa. Kama huyu padri huyu kajitolea kufa huyu.
Nane ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Huyu. Sikiliza.
Wananchi ndio chanzo, chimbuko la mamlaka na utawala wa nchi.
Sikilizeni kidogo.
Serikali inawajibika kwa wananchi, wale walio madarakani wanawajibika kwa wananchi. Mnapomfanya mkubwa yote kuwa Mungu, mnaua nchi yenu. Mungu ni mmoja tu.
Nasikia hiyo?
Mungu ni wengine wote ni binadamu na wako chini ya raia. Tanzania tumepotoka. Viongozi tumewapa, hata sisi mnatupa nafasi kubwa. Sisi tuna kazi kubwa hapo altarini. Tukija huku kwa hesabu sadaka, tuko chini yenu. Si ndio baba mkurugenzi wa baraza la walei? Naye amesema hapa baba, sema yeye ni sadaka, yeye haingilii kabisa. Hata parokiani kwake sema yeye anasomewa na mwenyekiti. Si ndio eh? Mwenyekiti mwenyewe yuko pande huu. Utawala wa nchi uko chini ya wananchi. Ibara ya 8. Ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hatujaitendea haki ibara ya 8. Tunaona watu wanakuwa hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo mtafanya hiki. Mimi nimeamua, nchi hii ni yako, ni nchi yetu hii. Father useme hivyo hutafika nyumbani leo, utaishia njiani. Wamesema nitafika, wapo watakao nilinda. Sasa sikilizeni jamani, tuache kuchukua nafasi za Mwenyezi Mungu. Hawa watu hawa wameumbwa kwa sura na mfano wa nchi hii ni Ya Mungu na wamekabidhiwa hawa wote, sio wewe peke yako.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Mnaona
Na tumfanye mtu, na akasema si vyema huyu peke yake, nimletee na msaidizi. Haina maana Adamu angebaki peke yake, anahitajika mtu mwingine, na baadaye familia zingine zikaongezeka. Tunaelewana? Basi huo ukweli ni mgumu kusemwa, lakini nyinyi wa Katoliki tuufie huo, na kweli kuna watu mtakufa kwa hilo. Ukilisimamia huko salama, kwa sababu unapozuia watu kwenda juu wanapotaka, watu wakubali kutawaliwa na sheria. Nchi hii utawala wa sheria umeshuka, utawala wa nchi ume
hawa watu wanaopiga nondo kama hizi ni tayari wameshajitolea kufa. Mtu akiyapiga nondo za hivi na bado anakaa pale kwenye ile nchi, huyu ameshajitolea kufa. Hakuna mtu alioko Tanzania akasimama akaongea hivi. Lazima amejua kabisa mimi hapa nikitoka na kufa. Ndio maana kila anayepiga nondo za hivi mwishoni wa mazungumzo anasema mimi sijui kama nitatoka salama. Nchi gani sasa imefikia ikikosolewa watu wote hawako salama? Leo Makonda mpaka anaenda kuwatafuta wale jamaa wale pale Tanzania akawaue wale wa Kenya. Hebu angalia nchi ilivyo pumbavu ya ukipumbavu. Waacheni na wale wa Kenya watusemee, kwa sababu sisi kwenye media zetu zote mmezifunga midomo. Leo Watanzania wamegoma kusikiliza mamidia yenu. Kila media saizi imefukuza wafanyakazi kwa sababu hamna anayeenda. Na nyie Watanzania endelezeni hivyo hivyo, achaneni na media. Alafu na saizi mmeanza kurudi kwa Harmonize na Kajala. Hivi hamna wa kumtembelea huyo jamaa? Hebu mtembeleeni. Mtembeleeni huyo mtu, kwa sababu naye anataka kuleta upuzi wa makikikiki. Hatutaki. Hakuna msanii hata mmoja akasimama akaongelea mauaji. Hakuna. Leo mpaka mapadri hao ndio wanaongea kuhusu mauaji. Vyombo vya habari vyote ni Irani, Irani, Israeli, Irani, Israeli, Irani na upuzi puzi mwingine. Sasa hizi imekuwa ankoti, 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 sisi ankoti wa nini? Ankoti si aende kwenye live ile ya pale ya live ya kina Boke. Aende kwenye live ya kina Boke. Ndio inaotaka makina ankoti. Sio hapa. Sisi tumekuja kukomboa nchi. Hapa hakuna cha ankoti hapa kwenye live. Hii live haitakiwi kabisa mtu mwenye viashiria vya usenge. Wekeni wazi. Hapa sisi tunakuja kukomboa nchi. Hamna makando kando, kwa sababu wameshatusema kama tumeshafikia target ya kutaka kuuliwa. Kutukanwa tu ni kazi gani? Kutukana ni kazi gani? Sisi tuko kwenye level zingine za kutafutwa kuuliwa. Sasa level ya kutukanwa tumetoka. Haipo tena, mimi haipo. Siko kwenye level tena ya kutukanwa, niko kwenye level ya kuuawa. Kwa hiyo kwenye level ya kuuawa ni stage ambayo ni mwisho. Kwa hiyo mimi siogope kusema. Ninasema kwenye sehemu ya ukweli, tumeshindwa kukomboa nchi, tunaenda kujadili matakwa ya watu, tunaenda kujadili upumbavu. Hatutaki upumbavu huo. Saizi hivi hivi tushikilie, tumewabana kooni, tumewabana kooni, media zote zimepotea. Saizi tuna ile pale Tanzania. Yani wote mnanisikia? Mko 96. Mko 96. Nikija nione mtu hapa anakwenda kuangalia kwa Maulidi wa Kitenge, watu wote mliopo hapa, ukiamka asubuhi ni pale Tanzania. Tukiwaona Watanzania mliopo hapa mmekwenda kuangalia miradi hayo, ni marufuku kuja kwenye hii live. Marufuku. Wote nendeni pale. Nendeni pale Tanzania pale. Kwa kale ka jamaa kanalalamika kwanza followers ni wachache. Twende pale. Anatusemea vizuri yule. Anatusemea vizuri. Tena yule tukipata na muda wa kuwa tunampelekea nondo zetu, tumpelekeeni. Walioko karibu naye, pelekeni nondo. Kwenye kitengo hicho. Pelekeni nondo, tumwambie kabisa TV Kenya. Fungua mic. TV Kenya, fungua mic hapo. TV Kenya nakuona juu hapo.
Hello, my brother. Niko.
Hebu tufanyie hii kazi. Nondo zikiwa nzuri, mpelekee yule jamaa. Atupangie hata kama ni Alhamisi tu bana, nondo za majenzi. Unanisikia?
Nitamtafuta Bilimia akuje live hapa. Tumuongeleshe, nitamtafuta.
Mtafute.
Atuletee kipindi ka dakika 5 anatupigisha nondo zetu huko, kwa sababu ndio saizi inasikilizwa na Watanzania wengi.
Ndio.
Tufanye hivyo. Huyo ni jamaa yetu wa Kenya, atatusaidia tutambaze hii sumu saizi. Hakuna kuwaacha hawa, hakuna kuwaacha hawa, kwa sababu wameshatupanda kichwani. Wakina Makonda wanaongea kama vile nchi ni ya kwao peke yao, wanaongea kina Abduli wanaongea kama ni nchi ya kwao peke yao. Yani wamefikia stage leo mpaka Wazanzibari wanaweka vikripu. Kuna kabinti kamoja kanaongea upuzi na mavijana mengine wanaongea upuzi wa hali ya juu. Mwingine anasema kwamba eti Tanzania imeacha kwenda kununua sukari Zanzibar. Hivi Zanzibar inaweza ikaiuzia sukari bara watu milioni 70, ukauziwe sukari na watu milioni 1 na ngapi? Wana sukari ya kuinywesha bara milioni 70 pale, kilomita za mraba tu Zanzibar mwanzo mwisho ni masaa 1.5 umemaliza nchi. Ukalete sukari ukawalishe, eti waliacha kununua sukari yetu. Sasa akinunua sukari sitaenda kwenye wilaya zetu za Mwanza huko Misungwi tu inaisha, kwa sababu Zanzibar inalingana na Misungwi tu au wilaya moja ya Mwanza. Sasa hizi zote zinakuja dharau za kipumbavu. Wapo Wazanzibari ambao wanajua thamani ya muungano, na Wazanzibari wanaoijua thamani ya muungano ni wale walioko pale bara, wamekaa wanaogopa hii kitu. Achaneni na yale majinga jinga yale yanayoruka makachu yale, hayajasoma, ni mabumunda. Ukimuona Mzanzibari ana ukashifu muungano, mpime akili, mpime. Wazanzibari wako zaidi ya milioni 4 au 5 kule bara, wako zaidi ya milioni 4 au 5 kwa bara nzima wanafika. Hebu futa picha, tugombane, tuwafukuze warudi kwao, na nchi inajitosheleza kwa watu milioni 1.5 milioni. Wewe wakienda wakawa milioni 6 wataishije pale? Wakienda wakawa milioni 6, andikeni comment nyinyi Wazanzibari mliopo hapa, mkienda mkabanane milioni 6 mtaishi vipi? Au milioni 1.5 milioni tu kuna shida, milioni 6 mtaishi vipi? Hebu acheni mambo haya. Bara bado itakuwa ni kubwa, bara bado itakuwa ni msaada mkubwa, ina 90% ya msaada kuliko nyie. Hapana, hiyo tunaiongea wazi. Kama mko milioni 1.5 milioni na bado kuna shida kule, kuna watu wanakula boflo na chai ya rangi. Mko milioni 1.5 milioni, watu wanakula boflo na chai ya rangi. Sasa tukiwafukuzeni wote mkarundikane milioni 5, watu wataishije? Ndio wote mtakuwa mnatumia hela kutoka Ulaya na ndugu zenu? Never. Hebu acheni kabisa hili swala. Hili swala mngeliacha kabisa. Hata nyie mnaonewa. Kwa mfano Pemba kule wanaonewa, kuna majengo Pemba ya tangu miaka ya uhuru, hata rangi hayapakwi. Nendeni muangalie, hata kama ndio utamaduni ndio hivyo. Mbona pale Unguja wanayakarabati yale mangome kongwe, mbona wanatengeneza tengeneza? Ingieni Google hapo, bonyeza Pemba uone. Yapo majengo kabisa unaliona hata rangi halijapakwa. Wanawaonea. Sefu kashinda mara 5. Tuunganeni tuwatoe hawa. Sefu kashinda mara 5 kule. Nani anayemdhulumu Sefu? Amedhulumiwa na CCM. Sasa mnapokuja kuona muuaji huko madarakani alafu mnaungana naye, mnatukosea Wazanzibari. Kipindi Magufuli anaanza kuleteleta upumbavu, sisi wa bara tuliungana na nyie, wakina Karume na kina Maria, wengine huku tulikuwa sisi tunakana kina Lissu, tuna pampu pale, Tulikuwa tunapambana hasa Wazanzibari wapate katiba na wapate uhuru wao. Kipindi cha Magufuli tulishikana mikono. Inakuwaje leo kaingia huyu mnatugeuka? Kwa nini? Hii mnaleta chuki. Hivi hebu vuteni picha sasa hivi haya manyanyaso lije likae pale kwenye madaraka limtu la bara. Hebu ivuteni picha, tengenezeni mazingira ya upendo saizi. Hii ya kusema kwamba tutasaidiwa na Oman, Oman Wazanzibari wanauliwa kila kukicha. Mimi ninazungumzia sana kuhusu madada wa Oman. Hii ya kusema tutasaidiwa na Oman, wadada wakazi wa Oman wa Kizanzibari, nina rekodi ya wadada watano wameuliwa. Hebu ivute picha, ndio mnataka eti wao ndio wawasaidie. Wana msaada gani Waarabu kwenu nyie? Wenye msaada mkubwa wa Zanzibari ni bara. Hebu tuunganeni, tutoe CCM.
Lakini mkianza kuwasapoti hao pumbavu pumbavu, wanarekodi wanasema hivi eti Zanzibar inairisha bara. Wewe, matusi makubwa kabisa. Hebu tuacheni huyo nani. Cha msingi sasa hivi tumerudi tena huku.
Moderators, huyo mtu anomsema Sama mmemuona? Huyo anomwongelea Sama hapo mmemuona jamani? Sijui anasema
Wewe achana nao, achana na mtu wewe, nyie mnawapa kiki wewe sikiliza nondo. Achana nayo, tumeshasema miaka 5. Achana nayo wewe, hata tukane aweke picha nini weka. Lakini nondo zinaingia na zinamchoma.
Haya kaka.
Kwa sababu siongei uongo. Siongei uongo. Siongei uongo mimi, hata nikipigwa radi saizi nife, siongei uongo. Naongea ukweli. Kwa hiyo mtu anayekuja kunipinga mimi ni mnafiki, ni mtu wa shetani, hamjui Mungu. Mimi nimesimama kwenye ukweli, siwezi kupepesa macho kwa sababu nimeshajitoa mwanga ili nife kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo siongei uongo. Siongei uongo. Mimi nimeshaona mambo mengi, Wazanzibari kibao wanakufa kule Oman. Sasa kwani ni uongo? Wewe unadhani Waarabu watatoa msaada pale? Nchi za Kiarabu zote kwanza hazipendi Waarabu wenzao. Hakuna nchi yoyote ya Kiarabu ambayo inakubali ukimbizi. Syria wanapigwa vita, hawajawahi kuchukuliwa na Waarabu. Palestina hawajawahi kuchukuliwa na Waarabu wa kuhifadhiwa. Syria, Yemen, Afghanistan hawajawahi. Wote wanaishi Sweden, Denmark, German, Norway. Why? Alafu nyie tu Wazanzibari peke yenu tu eti ndio uje, eti ndio nyie hata nywele kama zao hamna. Weupe kama hao wa Syria hamna. Weupe kama wa Lebanon hamna. Alafu ndio uje unaambia eti wao wapetipeti wa Oman. Hakuna. Tujipambanieni sisi. Sisi nyie na sisi ndio ndugu. Sisi ndio tuna msaada mkubwa. Nyie mnatakiwa sisi ndio mtuone sisi watu wazuri, tupendane. Wale hawafai, wao kwa wao hawapendani. Sembuse nyie wenye rangi kama za kwetu. Haya mambo ya kwenye mitandao nyie tuyaacheni tu, lakini sisi tunasimamia kwenye ukweli. Hakuna Mwarabu anaweza akasaidia Wazanzibari. Watapewa tu hivyo hivyo matende manini manini, watakula kula kina Mwinyi huko. Nyie wale wa chini, bofro na chai ya rangi, bofro na chai ya rangi, shingo inakonda tu. We, wakina Mwinyi bofro na mchuzi wa kuku, bofro na mchuzi wa kuku. Kwa sababu Zanzibar familia inayokula bofro na mchuzi wa kuku ndio yenye hela. Inayokula bofro na chai ya rangi hawana kitu. Na usirogwe ukawa Mzanzibari afu huna ndugu Ulaya, utakavyotukanwa maneno yako. Au urogwe uwe Mzanzibari, familia yenu haina Vespa, familia yenu haina Vespa. Sijui siku hizi labda mabodaboda yamekuwa mengi, iwe haina Vespa na penyewe ni manyanyaso. Mimi nimekaa pale najua, na hata akija hapa Mzanzibari anibishie, kwa sababu mimi nimekaa pale najua. Kwa hiyo hii mambo ya Uzanzibari na Utanganyika ifutike kuanzia leo. Tuunganeni tutoe hawa mauaji. Tuunganeni tutoe hawa mauaji. Tuunganeni tufanye mataharuki. Tuungane na nyie huko, fanyeni mataharuki tu hata nyie huko Zanzibar, kwa sababu na nyie mnaonewa. Alishinda yule nani wa ATC. Uchaguzi alimshinda Mwinyi. Lakini mnajifanya kama hamuoni. Na nyie kule mnaonewa, na nyie kule pigeni taharuki tu. Msijirudishe nyuma. Sisi tulipambana kipindi cha Magufuli, tulikuwa bega kwa bega na nyie. Kwa hiyo ndio hivyo. Hapa bana, sasa hivi tumerudi upya. Tumerudi upya. Najua tunapigwa vita, tunapigwa vita, tunashushwa live zetu, imetengwa hela nyingi na serikali, bilioni 2 imewekwa. Tusikate tamaa. Tuendelezeni hivyo hivyo, hivyo hivyo kila siku. Tusiwaache. Mabarua ya kwenda kwenye mashirika ya ndege waambiwe. Pelekeni barua za taharuki. Nyewe mnaojua kuandika mabarua ya kwenye mashirika ya ndege, andikeni mabarua, andikeni barua hata za kwamba bana, kuna mabomu yametegwa, usilete abiria. Andikeni, tuma hata tano. Tengenezeni taharuki. Hivyo andikeni mibarua, peleka. Wapelekeni Emirate, KLM, jamani, uwanja wa ndege kumetegwa mabomu, usilete raia. Pelekeni vitu paralyze tu.
Kwa sababu si wamesema hawana hela, na sisi tuzidi kupiga tu, mle mle waumie kabisa. Mimi yangu ni hayo, lakini jambo zuri saizi nimefurahi leo, moto umewaka. Jana tulipiga nondo tukasema jama, japo hata tusikie kakitu, tumesikia kakitu, tumepata furaha. Kitima kapiga nondo pale Tanzania nao wamepiga nondo na kajengo na ka kiwanda kanawaka, alafu hawana hata vya kuzimia moto, hawana vya kuzimia moto. Moto una siku ya pili wameshindwa kuuzima. Lakini wakiambiwa kwamba kuna vijana wako mitaani wana silaha zote, wana kila kitu, wataendewa mpaka maaskari wa Uganda, wataendewa Zimbabwe. Kwa nini wanajihami sana? Kwa sababu ni majambazi, kwa sababu ni wezi. No comment. Wanalinda masilahi yao wasitoke madarakani, kwa sababu wanajua sisi ni wezi, tukitoka tumekufa. Ndicho wanachotumia nguvu. Hakuna mwema pale, hakuna mwema. Angekuwepo mwema kwenye serikali yetu, angetoka mbele akakemea, ni marufuku kuua Mtanzania kuanzia sasa. Ndio tungeijua serikali hii inapenda raia wake. Tangu wameuliwa wakina nani, kina Alikibao, nani kiongozi ameshatoka akakemea hiyo kwamba kuanzia sasa tukisikia mtu amekufa aliyeua awajibike? Nani? Nani? Hakuna. Ina maana kwamba ni serikali ya majambazi, ni serikali ya mauaji. Kwa hiyo na nyie wote mliopo hapa mkipata gap na wewe piga, kwa sababu wao hawatuachi, wao hawatuachi. Kwa nini sisi tuwaache? Asante sana, mimi nimemaliza. PFD, asante sana.
Respect sana brother Sama. Hizo ni nondo zilizoenda shule. Asante sana na nimefurahi sana brother Sama. Of course unajulikana kwa nondo, yani hiyo no comment, hiyo no comment. Kwa hiyo kitu muhimu ni hicho ndugu zanguni, yani tusiwaache wa jamaa wakapumua. Kila mmoja kwa nafasi yake aendelee kufanya tunacho, yani mpaka tunakuja kufikia tarehe rasmi ya kuingia barabarani, hawa jamaa tumesha wachachafya kwa kila namna. Kwa hiyo brother Sama, respect sana, asante pia. Itabidi mimi hotuba ya hotuba ya jamaa ambao umetusikilizisha hapo nitafute baadaye nimsikilize vizuri. Imenihamasisha sana. Sasa TV Kenya, una wote la kuongea ndugu yangu? Wakenya hawa wanatusupport sana. TV Kenya.
Halo, halo, habari zenu ndugu zangu?
Salama, mambo vipi?
Natumai mmeshinda vizuri. Mimi niko poa. Nilikuwa napita tu, nimesema nije niwasalimie. Tuko pamoja sana, na kama nilivyoambiwa tarehe 28 tutakuwa live.
Yeah.
Nitaalika mawakili kutoka Kenya wakuja waeleze, watusaidie na mawazo kuhusu na kesi za ICC. Pamoja nitajitahidi nimtafute Bilimia na Mbaru.
Sawa sawa.
Ndio, nitajitahidi nitafute Bilimia na Mbaru, hata kama ni mmoja wao aweze kuwa na sisi, hata kama ni dakika 20 ama nusu saa. Kwa hivyo yangu ni salamu tu kwa leo. Tuko katika harakati za Eid Mubarak kwa Waislamu wote. Eid Mubarak kwenu nyote, tuko pamoja, nawapenda sana.
Asante sana TV Kenya. Na pia labda niwakumbushe pia ndugu zanguni kabla tujaendelea, Jumapili saa 1:20 nitaanza darasa zangu kama kawaida, lakini ninataka tuichambue kidogo katiba ya Warioba ili tuzidi kuhamasishana, huku pia taharuki zikiwa zinaendelea huko ground kama kawaida. Na labda tu niwaambieni ndugu zanguni, msichoke. Sio kwamba watu tumekaa kimya, watu hatujakaa.
Leo unakaa na mwenye nyumba wako, unajua kabisa huyu ni ndaki ndaki CCM, unashindwa kuhama ukachoma hiyo nyumba yake. Una hasara gani ukimchomea nyumba yake? Mbona yeye anakuchukulia kodi yako? Wewe usipomlipa kodi sana anakuhamisha au unakaa bure? Choma nyumba yake, tembea mbele. Nyie mnaowafundisha watoto wa viongozi, unashindwa mtoto wa viongozi akaja ukaharibu ubongo wake. Kila siku mwambie baba yako muuaji, baba yako ameua maelfu maelfu ya watu, baba yako atakuja kukuua na wewe atakaa mbali na baba yako. Mjaze.
Akifika nyumbani ubongo wake, yani maneno, akimuona babake amuone kama mbogo. Hakuna kuwafundisha. Haribu ubongo wake wa akili, ajue babake ni muuaji. Na waambie wanafunzi kabisa wanaekaa naye, huyu akija mwambieni babako ni muuaji, msikaa naye, mtengeni mpaka ame shule. Nyie wafanyakazi mnaowaendesha wakina Mlilo, mnashindwa kupindua hayo magari. Wewe ukaruka gari likaingia korongoni, au unashindwa kumlipua huko kwenye petro, ukalipua gari likalipuka naye huko, mnashindwa. Mnakaa kulia nje, maisha magumu, wakati watu mpo nao. Ni wafanyakazi, mnawahudumia, mnashindwa kuwamaliza. Wewe mfanyakazi wa ndani wa Mlilo unashindwa kuondoka ukachoma hilo lijumba moto, katia kibiriti ukaondoka zako. Una hasara gani? Umeokoa taifa. Si kodi zako, kodi zenu hizo. Hayo majumba wanaekaa ni kodi zenu nyie wananchi. Magari mazuri wanaendesha ni kodi zenu nyie wananchi. Leo hii mnazaroliwa, mmekaa kimya, mnakuja kukaa kwenye vyombo vya habari kulia. Unalia nini? Toka nje, pambania nchi yako. Hakuna atakaye kusaidia. Kila Mtanganyika atoke nje. Kila Mtanganyika ana maumivu. Kila Mtanganyika ana haki ya kutoka na kukomboa hili taifa, sio wachache. Na tunaandaa maandamano na Watanganyika, kama mnasikia hii sauti na itakaposikia popote, tunaandaa maandamano yanayekuja. Sasa wewe nenda kanunue vyakula, ingia navyo ndani, jifungue. Tunakuja kuchoma nyumba yako na vyakula, utaenda kulia kuzimu. Utaenda kulia kuzimu. Badala ya kuwachoma wao, tutakuchoma wewe, kwa sababu utakuwa ni msaliti. Tunakwambia toka nje tukakomboe nchi. Wewe unanunia chakula unaenda kujifungia ndani. Wewe ni Mtanganyika au umetokea Zimbabwe? Kama Watanganyika nyie wote sio Watanganyika, wengine rudini nchini kwenu, wabaki Watanganyika tukomboe nchi. Ukijua wewe ni Mtanganyika lazima utatoka. Yaani kwenye haya mapambano lazima utatoka, hata kwa fimbo kwa mboko utatoka tu kukomboa nchi. Hatuwezi tena kuwabembeleza Watanganyika, ni lazima mtoke, na ni lazima, hakuna kubembeleza Mtanganyika yoyote. Unaishi Tanganyika, ambao ulizaliwa kwenye ardhi ya Tanganyika, utatoka kukomboa hii nchi, utatoka kwa lazima, hata kwa fimbo mtatoka. Ni lazima tukapiganie nchi yetu. Kwanza Watanganyika tupendane sisi. Watanganyika tumekuwa wabaguzi. Leo unamthamini mtu mweupe, huyo ana faida kwako wewe Mtanganyika. Unashindwa kuangalia nchi yako, unaenda kushangilia Irani. Irani inakusaidia nini we Mtanganyika? Inakufahamu vipi we Mtanganyika wewe? Inakujua maisha gani Irani? Lini unaenda kushangilia mpaka vyombo vya habari mnaenda, vyombo vya habari vyote vimejaa kuongelea Irani, Irani. Tanganyika inakufa, mambo machafu mnashindwa kuzungumzia. Mnaenda kuwasha vyombo vya habari kuongelea Irani. Hamkuona yaliyotendeka? Hamkujua Samia ameua nyewe vyombo vya habari? Nyie nao ni wasaliti.
Jamani,
Ni namba moja ya wauaji.
Sugar, samahani jamani, nashuka.
Mmeacha wananchi, mmeenda kujiunga na wauaji. Hatuna chombo cha habari Tanganyika hata kimoja.
Self love, self love, pandisha live.
Watanganyika sisi wenyewe ni vyombo vya habari. Sisi wenyewe tunajisimamia.
Unashusha live nani? Maboy.
Nashuka kidogo. Sio unaweza ukapandisha live, pandisha live mara moja. Mimi nashuka, natoka.
Alafu unazingua wewe, unazingua wewe.
Tuachie live tuna nini?
Sawa, self love.
Acha kuzingua.
Huwezi kuiacha.
Ah, nikiacha maanake nitaenda kukaa muda mrefu sana ndio maana.
Kwa hiyo uliona nikimalizia nondo zangu nitafaidika au?
Mimi natoka jamani saizi hapa naingia mzigoni.
Wewe ni Mtanganyika au Mburundi?
Si unajua tena. Dakika 0.
Nani Chuga girl. Wewe huwezi kufungua ni
Pandisha, pandisha, nenda kapandishe nani.